Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Miungu, hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu, hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu, hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme, hakuna mfalme kama wewe. Sema kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna baba kama wewe, anatupenda kama wewe. Nasema kama wewe Bwana, Baba kama wewe Bwana, Baba kama wewe Bwana, Baba kama wewe Bwana, anatupenda kama wewe, mwenye uwezo kama wewe. Nasema kama wewe Bwana, Baba kama wewe Bwana, Baba kama wewe Bwana, Baba kama wewe Bwana, nasema kama wewe Bwana, Baba kama wewe Bwana, Baba kama wewe Bwana, Baba kama wewe Bwana. Kila mmoja makofi kwa Yesu. Cheza. Weka vigelegele kwa Yesu. Inua mikono juu. Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, Give me chance, I want to praise my Lord. Give me chance, I want to praise my God. I say, give me chance, I want to praise my God. Sickness leave me, I want to praise my God. Poverty leaves me, I want to praise my God. Give me chance, I want to praise my God.
Love is in us, then hakuna kitu litatutatiza. Tutaishi kwa furaha, tutaishi kwa amani. Maana inasema ya kwamba tunaletea kupitia, inasema katika verse 3 inasema wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Ukiona mtu si mvumilivu, basi huyo upendo huko haumo ndani yake. Ni mtu wa kukatakata tamaa, ni mtu wa kuudhika udhika haraka, kitu kidogo ametoka, ametupa mikono, ametoka, ameenda, basi upendo umekosa ndani yake. Lakini kama upendo wa Mungu iko ndani yake, huyu mtu ana saburi, ana uvumilivu. Bwana asifiwe. Anaweza kuvumilia wengine. Maana nisema ya kwamba sisi tulivyo wanadamu tuna tabia zetu tofauti tofauti, na hizo tabia ili sisi tujifunze kuishi na wengine, ili mimi nijifunze kuishi na wewe, ili wewe ujifunze kuishi na mimi, ili wewe ujifunze kuishi na yule mwingine. Basi ni lazima upendo wa Mungu uwe ndani yangu, upendo wa Mungu uwe ndani yako, ili ukaweze kuyavumilia yote madhaifu yangu, yale yaliyo ndani yangu, ile upungufu wangu, ukaweze kuvumilia na kusonga na mimi mbele. Bwana asifiwe. Bali ukikosa huo upendo, basi siku zote utakuwa unaona tu Omuse ana hii, shida yake ni hii, shida yake ni hii, unaonanga tu shida yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu upendo wa Mungu umekosekana ndani yako. Number 2, love is kind. Love is gentle and caring. Love is not envious.
Tumeambiwa katika ile text tulisoma katika Wakorintho kwamba upendo hauoni wivu. Upendo hauoni wivu. Love is not envious. Ukiwa na wivu, wewe ni mtu wa kucompare compare. Ungetamani wewe naye yako. Ukiona fulani amefanikiwa, unaanza kusema singekuwa mimi. Bwana asifiwe. Ukianza kuona fulani amepata kitu, unasema singekuwa mimi. Kwa nini huyo singekuwa mimi? Because there is no love in you. The Bible says that love is not jealous. Love is not envious. Upendo hauna wivu. Ukiona mwenzio amefanikiwa, hiyo ndiyo furaha yako, maana kuna upendo wa Mungu ndani yako. Ukiona mwenziwe amefikishwa hatua nyingine, amepelekwa kiwango kingine, basi inakuwa furaha yako nayo, maana kuna upendo wa Mungu ndani yako. Unafurahia mafanikio ya wenzako, maana Mungu ameuweka upendo wake ndani yako. Bwana asifiwe. Hiyo ndio sifa ya upendo. Ukiona ya kwamba ndani yako kuna uchungu unaposhuhudia ufanisi ya mwingine, basi ujue wewe upendo wa Mungu haupo ndani yako. Ukiona unapata uchungu wakati unaona mwingine kanakaa kuinuka, basi ujue ndani yako haumo upendo wa Mungu. Maana upendo wa Mungu anapoangalia mtu anafanikiwa, inakuwa furaha yake. Anashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, maana ndani yake kuna upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Number 4, love is selfless. Upendo hauna ubinafsi, haujitakii, haujipigii debe. If anything, mtu akiwa na upendo wa Mungu anatakia wengine sana hata kushinda yeye mwenyewe. That is why Yesu Kristo aliweza akautoa mwili wake yeye mwenyewe akateswe bila kuwa na kosa lolote, maana upendo ulikuwa juu yako na mimi. Akakubali kubeba makosa yako. Sometimes God's love can push you to suffer because of the misdeeds ya mwingine. Sometimes upendo wa Mungu unaweza ukakusukuma ukaadhibike, ukaathirike unapong'ang'ana kuokoa maisha ya mtu. Bwana asifiwe. When you are trying to save somebody's life, you can offer your own body, your own life for the sake of that person, kwa sababu upendo wa Mungu uko ndani yako. Lakini kama hakuna, basi utasema wacha akaumie na huko. Bwana asifiwe. Wacha akateseke na huko, because there is no love of God in you. But kukiwa na upendo wa Mungu, you will offer your own body, you will offer your own life for the sake of that person. Jinsi Mungu mwenyewe alifanya. Ati kwa sababu ya makosa yangu na wewe, Yesu akakuja akateswa ili wewe na mimi tukapate msamaha wa dhambi. So upendo ukikaa ndani yetu, basi mambo haya yote tutayatunza. Hakuna siku taonea ubaya mtu. Hakuna siku tampangia mtu ubaya. Ukiona leo nimekukosea, utatafuta time na ukae na mimi uniambie kweli, hapa ndugu, hukunifanyia vizuri. Ukiona leo siendi vibaya, njia zangu ni ya kunipotosha, hutaenda kunisema, utanitafuta, utaenda kwa magoti uniombee.
Kwa sababu there is God's love in you. Kuna upendo Mungu ameuweka ndani yako kwa sababu ya huyo mtu. Bwana asifiwe. So kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kuomba sana na kutaka sana kutoka kwa Mungu ni kwamba Mungu auweke upendo wake ndani yetu, kwamba Mungu aupande huo upendo wake ndani yetu. Maana tukiishi katika huo upendo, kuna uwezekano we'll always be in harmony with each and every person. Bwana asifiwe. Mambo haya machafu yanayoonekana, watu panga maovu kwa sababu ya wengine, kwa sababu upendo ulimwenguni ulipoa. Yesu mwenyewe alikuja kudhihirisha upendo huo, lakini leo wanadamu wameupoesha huo upendo, wamechukua mkondo mwingine. Ndio maana leo mwanadamu anaweza inua panga na mkate mwenzake. Hata nikikosea kosa dogo litaonekana ni kubwa, itafanya unipangie mabaya, uniongoje kwa njia uniangamize, kwa sababu upendo ulipoa. Bwana asifiwe. Lakini kama kuna upendo wa Mungu ndani yako, utanisamehe, utanisamea, kwa sababu Mungu ameweka upendo wake ndani yetu. Tuishi sana katika huo upendo, tudumu sana katika hilo pendo, ili tuwe katika amani na watu wote, ili jambo lolote lisiwe sababu ya sisi kupanga maovu juu ya yeyote yule. Bwana asifiwe. Let's choose kudumu katika pendo la Mungu, kudumu katika msingi ambao Mungu mwenyewe aliuweka wa kupendana, wa kutoumizana. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
So as a church, we are demanded kwamba we must live in that love that God himself deposited in us. Kuna mambo ambayo maana Mungu aliweka upendo ndani yako, lakini leo huo upendo umepoa kwa sababu kuna mambo umeyaruhusu ndani ya maisha yako. Umekaribisha tamaa. Maana mara mingi vitu kama tamaa ikiingia ndani ya maisha ya mtu, Biblia inasema tamaa ikiingia inafanya nini? Inaleta mimba, na mimba inazaa, ikinazaa dhambi. Bwana asifiwe. Wakati mtu anamuonea mwingine wivu, wivu hiyo pengine anatamani pia awe na kitu fulani ambacho mwenzake anacho, so anakuwa na huo wivu ndani yake. Wivu ikiingia ndani inaleta mimba, na mimba ikizidi sana inazaa dhambi. Dhambi gani? Anachukua hatua ya kwenda kumuua huyu mtu, kumfanyia madhara, kwa sababu upendo ulipoa ndani yake. Bwana asifiwe. So upendo wa Mungu umepoa ndani yetu kwa sababu kuna mambo ambayo tuliyakaribisha ndani yetu. Tulikaribisha mambo yasiyokuwa sawa ndani yetu, ndio leo upendo wa Mungu kapoa. Umeweka vikwazo, umeweka conditions katika upendo wako, ati ili nikupende, ili nikufanyie hiki, nataka unifanyie hiki. Bwana asifiwe. Lakini upendo wa Mungu, Biblia inatuambia it is an unconditional love, a love without conditions, a love without any attachment. Upendo ambao haina miegemeo yoyote. Si kwamba lazima ufanye hiki ndio upendo udhihirishwe juu yako. God just loves like that. Bwana asifiwe. Hata katika mapungufu yetu Mungu tu bado anatupenda. So ili leo upendo wa Mungu dumu ndani yetu, Kuna mambo ambayo lazima tu release. Bwana asifiwe. We must release unforgiveness. Lazima tuondoe kutosamehe ndani yetu. Ukikosa kusamea, tuna release mambo kama tamaa na wivu ndani yetu, tuondoe. Tukiyaondoa basi upendo utapata nafasi ya kudumu ndani yetu, ya kuota ndani yetu, ya kukua na kupanuka ndani yetu. Na upendo ukiwa ndani ya mtu, huyu mtu atapendeza. Bwana asifiwe. Huyu mtu atapendeza, maana ndani yake kuna upendo wa Mungu. Na tunasema kwamba Mungu ni upendo, na kama wewe una upendo basi wewe unafananishwa na Mungu. Bwana asifiwe. So wacha upendo wa Mungu dumu ndani yetu, ili at no point, at no day shall anyone plan any evil against anybody. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Mataifa yanapigana na mataifa mengine kwa sababu upendo ulipoa. Leo hii tunasikia matusi kwa sababu upendo wa Mungu ulipoa. Matusi hayo na vita hivyo vimeingia hadi kanisani kwa sababu upendo umepoa. Kuna mambo tuliyaruhusu imepoesha upendo. It has diluted the love of God in us. So we must release haya mambo yote ambayo yamechangia katika upendo wetu kupoa, upendo ndani yetu kupoa. Hayo maneno lazima we must release, we must release, ili nafasi ibakie ya upendo wa Mungu kudumu ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Because we must have a space for love. Na kama hiyo nafasi imekuwa occupied na mambo mengine, then there are possibilities kwamba upendo hautapata nafasi. So first of all, we must start by releasing some of those things. Biblia inatuambia kwamba upendo hauoni mabaya. Kama wewe basi ni mtu wa kuonaona mabaya siku zote, then your spirit ya kuonaona ubaya lazima ikuwe released ili hiyo nafasi ichukuliwe na upendo. Kama wewe ni mtu wa kutosamea, that unforgiveness must be released ili hiyo nafasi ibaki for the love to occupy. Bwana asifiwe. So hayo mambo yote, hiyo nafasi yote lazima iwe created for the love to occupy, so that love can get a space in us ambayo itatawala. Na tuseme kwamba iwapo wewe una upendo, basi wewe unafananishwa na Mungu. Maana tunaambiwa kwamba maisha ya mwanadamu yanatawaliwa na mambo matatu: tumaini, imani na upendo. Lakini nasema zaidi ya yote iliyo kuu sana ni upendo. Bwana asifiwe. Sasa inamaanisha kama iwapo wewe ni mwanadamu, basi upendo uko juu yako, upendo uko ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana pastor. Hallelujah. So lazima that space for love must be created in you.
Amen.
If there is anything ambacho nafaa kuambia Mungu asubuhi ya leo kwamba let him make a space in your heart that will be able to accommodate that particular love that we are speaking this morning. Bwana asifiwe. Maana ukiwa na upendo hakuna siku utakosana na mtu, hakuna siku utaenda kesi na mtu, hakuna siku atasema umepelekwa polisi, umepelekwa kwa mkasa, kwa sababu upendo wa Mungu ukiwa ndani yako itakufundisha kuishi na kila mtu. Unapoona mtu amekufanyia kosa, uoni hilo kosa, unaona upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. So in other words, upendo, it makes us to live in harmony. Inatusaidia kuishi kwa amani na kila mtu. Na kama kuna kitu kila mtu anatamani sana Ni kuishi kwa amani, maisha yasiyokuwa na masumbufu, kwamba leo unaitwa kwa mkasa, kesho sijui unaitwa wapi, kesho unafaa uende kotini, kesho. Huo muda wote unaopoteza kwa sababu upendo ulikosekana ndani yako, ndipo ikafika mahali ukamtusi mtu. Bwana asifiwe. Ikafika mahali ukamtusi mtu, ukachukua kiboko ukamchapa mtu, maana upendo wa Mungu ulikosekana ndani yako. Lakini kama upendo uko ndani yako, hautachukua hatua kama hiyo. Bwana asifiwe. So kama kuna kitu asubuhi ya leo twatakiwa kuomba sana Mungu aweke upendo wake ndani yetu. Upendo wa Mungu uwe ndani yetu, ukae ndani yetu. He occupy the whole of your heart. Let God's love occupy your heart. Bwana asifiwe. Let it fill your heart so that you can choose to live a better life. A life without any confusion. Uwe tuna nafasi ya kuserve Mungu. Maana ukikosa mawazo machafu ndani yako, siku zote utafikiria, utakuwa ukiwaza uzuri ulio ndani ya Kristo, uzuri ambaye umefungamanishwa na Kristo. Bwana asifiwe. Because the love of God inatawala ndani yetu. Hallelujah. So love is a command, it is not a request. Upendo ni amri ambayo tumepewa. Hata katika amri 10 za Mungu, upendo was one of them, and it is the greatest commandment. Kwa nini upendo uwe greatest commandment? Because God knew kwamba mtu akiwa na upendo hakutakuwa na wivu. Maana wanasema usitamani. Kama mtu ana upendo basi hatatamani. So upendo ukiwemo, hizi amri zingine 9 itakuwa obeyed automatically. Bwana asifiwe. Maana kama una upendo hutaua. Kama una upendo hutatamani. Kama una upendo hutasingizia mtu. Kama una upendo, kama una upendo kwa Mungu, ibada utaenda tu bila kulazimishwa. Kama una upendo wa Mungu hautazini. Kama una upendo wa Mungu hakuna kitu chochote utafanya kibaya. So upendo unabaki kuwa amri kuu ya Mungu, maana ufunika ama ufunga mambo yote. It encloses all other commandments of God. Bwana asifiwe. So it is a command ambacho sisi sote twatakiwa kufanya, twatakiwa kufuata bila without an apology. Bwana asifiwe. So we are commanded that we must love. A love from God. Upendo wa Mungu. Si upendo wa nafiki. Tunaambiwa kwamba upendo si wa maneno, bali upendo ni wa vitendo. Bwana asifiwe. Upendo ni wa vitendo. It is a command. The importance of love is that love unites. It brings people together. Inawaleta watu pamoja. Maana kama hao watu hakuna kitu ambacho inawafungamanisha ambayo ni upendo, then there are possibilities kwamba hakutakuwa na huo muungano. Bwana asifiwe. Leo tumeunganika hapa kwa sababu ya upendo ambao Mungu mwenyewe aliudhihirisha. So the importance of love amongst us, it unites us. Katika ndoa upendo ukikosekana, kesho utasikia talaka. Bwana asifiwe. Kwa sababu upendo umekosekana. So love unites. It brings people together. It makes people bonded together. Inawaunganisha watu pamoja. So wakati upendo umekosekana, basi waliokuwa marafiki wanaachana. Urafiki huo unapoa. Bwana asifiwe. Mwisho, upendo, it reflects God. Nimesema Mungu ni upendo, basi anayependa basi yeye hufananishwa na Mungu. So love reflects God, God's image.
Basi kama wewe upendi, wewe si sura ya Mungu, wewe si hauleti taswira ya Mungu, maana Mungu ni upendo. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha mwisho, John 13:35.
Bible says the book of John chapter 13 verse 35. Neno la Bwana linasema, "By this everyone will know that you are my disciple if you love one another." Amen.
Kama unataka, kama ili watu wajue kwamba wewe ni mfuasi wa Mungu, wewe ni mwanafunzi wa Mungu, lazima watu waone kwa upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimesema kwamba kule tunakoishi tunaangaliwa. Kama wewe ni mtu wa kufukuza fukuza watoto wa jirani, wewe ni mtu wa kutoa matusi kwa jirani, basi you are not a disciple of God. Bwana asifiwe. Biblia ikasema ya kwamba sisi ni barua. Kila tunakoishi sisi ni barua. So ni ujumbe gani kama barua ya Kristo inayosomeka kwako? Bwana asifiwe. So upendo wa Mungu lazima usomeke kwako. Kama barua lazima upendo wa Mungu usomeke kwako. Bwana asifiwe. So for us to be known as disciples of God, then we must show the love of God. Bwana asifiwe. Upendo hauoni mabaya. Nimesema wakati mwingine unaweza ukakosewa, maana tumezaliwa katika asili tofauti tofauti, so tabia tofauti tofauti. Tabia zangu zinaweza zikakukwaza wewe, lakini hizo tabia zisipoeshe upendo wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Zidi sana katika kudhihirisha upendo wa Mungu, na wewe utafananishwa na Mungu, kwa sababu Biblia inasema God is love and anyone who loves is like God. Bwana asifiwe. Is like God himself. So for you to be like God, you must demonstrate love. You must demonstrate love. So asubuhi ya leo nataka tu nikwambie, kama kuna wewe mwenyewe ukitafakari ndani yako, maana sote tulipoumbwa asili yote ya Mungu tuliwekewa sisi, maana Biblia inasema tuliumbwa kwa sura ya Mungu. So asili yote, picha yote, tabia zote za Mungu iliwekwa ndani yako, ikiwemo upendo iliwekwa ndani yako. Lakini ilifika mahali mwanadamu akaruhusu vitu vingine vikaingia vikafukuza upendo, ndiposa leo upendo umepoa. Bwana asifiwe. So wewe mwenyewe unajua maisha yako, maana tumesema hapa sifa za upendo. Utapata ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo wewe uko off guard. So if you are off guard among the things ambazo tumezisema, if you are off guard, then it means upendo wa Mungu umekuondokea. Sasa nataka tu asubuhi ya leo mwambie Mungu, nataka upendo huo unirejee. Chochote ambacho kimechukua nafasi naomba kiondoke, na Mungu uijaze mimi na upendo wako, unijaze na upendo wako. Siku zote natamani upendo wako uwe juu ya uwe ndani yangu, ili nisimkosee mtu yeyote ile, ili nikawe kielelezo katika jamii, ili niwe barua nzuri inayosomeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Naomba praise and worship waje hapa tuabudu kwa muda mchache, kisha baadaye tutakuwa tuna time. We'll have a very short time to you go before God. Ambia Mungu, naomba ile upendo uliopoa.
Upendo, mimi si kitu kamwe, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Hata niwe na imani ya kuwavusha milima, kama sina upendo, mimi.
Nijaposema kwa lugha kushinda malaika jameni, kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo hauna wivu, upendo hauoni mabaya, upendo haujivuni, upendo huvumilia. Nijaposema kwa lugha kushinda malaika jameni, kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo hauna wivu, upendo hauoni mabaya, upendo huvumilia, upendo haujivuni. Bwana asifiwe. Naomba tuketi.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakupenda asubuhi ya leo, tunakuinua, twakupa sifa na heshima zetu, maana umekuwa mwaminifu tangia Jumapili. Baba, umehifadhi maisha yetu, umehifadhi biashara zetu, umehifadhi afya yetu, umehifadhi na jamii zetu. Baba, tumekuja kwako kusema asante. Asante kwa upendo ambao Mungu mwenyewe ulidhihirisha kwa maisha yetu. Baba, japo tulikuwa hatufai mbele zako, japo tulikuwa hatuonekani kama tuna thamani yoyote mbele zako, lakini Baba ulimtoa mwanao wa pekee ili afe ili nasi tukaishi. Baba, leo tunaishi kwa sababu ya hiyo neema. Ninakushukuru kwa sababu ya kanisa lako ambalo Mungu umelihifadhi. Baba, asubuhi ya leo naomba neno lako likakae ndani yetu, neno lako likazidi kuishi ndani yetu, ili Baba tukazidi kutembea na kulitutunza hilo neno ambalo umeliweka ndani yetu. Asante kwa uaminifu wako. Nawaombea wote ambao wako njiani wanaelekea kwenye ibada yako, naomba Mungu kawe pamoja nao. Baba, ulinzi wako uwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru pia kwa wale ambao tazama tayari umewaleta, umewaketisha kwenye viti vya baraka zao. Baba, naomba neno lako ikapate nafasi ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Mpe Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi njema ambayo amefanya wewe na mimi tukutane tena. Bwana asifiwe. Maana kusudi lake la kutukutanisha ni kutupatia tumaini siku baada nyingine. Bwana asifiwe. Kusudi la Mungu la kutukutanisha sisi ni kuhakikishia kwamba tunazidi kupata tumaini la kusonga mbele. Bwana asifiwe. Maana kama hatukutaniki, kuna wale ambao watavunjika moyo, lakini tunapokutana tunapata tumaini tena la kusonga mbele. Ninajua wiki imekuwa kwa wengine, pengine wiki haijakuwa sawa. Kuna wale wamekuwa na wiki nzuri, kuna wengine wiki haijakuwa sawa kwao, pengine biashara haijaenda sawa, pengine
Haja ya moyo wangu Baba ni haja yangu kwako, ni haja ya moyo wangu Baba ni haja yangu kwako Bwana, ni haja ya moyo wangu. Sema nina haja na wewe Yesu, ni haja ya moyo wangu. Sema kukaa na wewe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Sema kukaa na wewe Bwana milele Yesu, nawe, kukaa nawe Bwana. Sema kukaa na wewe.
Zote, siku zote, siku zote, siku zote, ninapenda, ninapenda kukaa nawe. Uwepo wako uwe nami Baba, ninapenda kukaa nawe. Sema siku zote, siku zote, majira yote Baba, siku zote, wakati wote, siku zote, siku zote. Baba napenda, ninapenda kukaa nawe. Kwa ndoa yangu niwe na wewe Bwana, Baba kukaa nawe. Sema napenda Baba, ninapenda kukaa nawe. Sema siku zote, siku zote, Baba, Baba, siku zote, majira yote, siku zote, siku zote, siku zote, sema siku zote,
Enda tu mbele za Mungu, kamwambie Mungu akupe neema ya kukaa ndani yake, ya kutulia ndani yake. Chochote ambacho chaweza kuonekana kukusumbua wewe, kukushawishi shawishi wewe, ondoka katika uwepo wa Mungu. Ambia Mungu akusaidie mchana wa leo, ukatulie ndani yake, naye akaweze kufanya ama kutimiza kusudi lake ndani yako, katika jina la Yesu. Naomba Mungu kama kanisa lako mchana wa leo tusaidie, tukakae ndani yako siku zote Mungu, maana neno lako linasema wewe ndiyo mti naye sisi ni matawi. Tazama ukasema kwamba lile tawi ambalo halitakaa ndani yako halitaweza kuzaa matunda. Ili Baba tukaweze kuzaa matunda, Baba unasema tukae ndani yako. Baba tusaidie Mungu, tukae katika muunganiko wako, tukae katika upamoja na wewe, ili Baba maisha yetu yanawirishwe, ili maisha yetu yakaweze kuendeleshwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema hiyo Mungu kama kanisa, ili Mungu kanisa lako tukazidi kupanuliwa na wewe kwa utukufu wa jina lako. Uinuliwe Mfalme, upewe sifa katika jina la Yesu Kristo. Upewe sifa Mungu, upewe sifa Mungu, upewe sifa Mungu kwa kupenda mchana wa leo, kwa kupa sifa Baba. Tazama mchana huu neno lako linapokuja, naomba Mungu neema hiyo Baba ikawe juu yetu. Kamhudumie mtumishi wako mchana wa leo, katie neno lako ndani ya kinywa chake, akawe mfereji inayoteremsha maji yaliyo masafi, maji yaliyo masafi, maji yenye uponyaji kwa maisha ya mtu. Maana najua ya kwamba Mungu mchana wa leo kuna mtu ana kiu, wala si kiu ya maji ya kawaida, bali kuna hali imetia kiu ndani yetu. Baba, naomba ukatupe maji mchana wa leo, ili maji hayo yanapokuja Baba tukapate kukata kiu yetu katika jina la Yesu Kristo. Upewe sifa, uinuliwe. Shangilia Mungu, shangilia Mungu napomleta mtumishi wa Mungu. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia Mungu, shangilia Mungu, shangilia Mungu. Amen, amen, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe. Tusiketi tafadhali, tusiketi, tusimame kidogo. Hawa wapendwa, naona ni waimbaji wazuri. Unajua hakuna mahali pengine palio na raha kama kwa Yesu. Amen. Kuna watu wako huko nje.